Hayo yameelezwa na mkuu wa wilaya ya Kiteto Mhandisi Tumaini Magesa wakati akizindua jengo la udhibiti ubora wa shule lililojengwa kwa thamani ya zaidi ya shilingi milioni 152 na kusema kwa sasa mitihani ya kuchagua imekuwa haina tija kwa kuwa imekuwa ikipelekea kufeli kwa watoto wengi. Magesa amesema kuwa kuna kila namna ya serikali kuona namna bora ya kuangaliwa upya kwa mitaala hiyo juu ya mitihani inayotolewa ya kuwapima wanafunzi kwa lengo la kujua uelewa wao, kutokana na kubainika kuwa wengi wa wanafunzi wanaoingia sekondari wamekuwa hawajui kusoma na kuandika.
Kwa mfano mimi nikilala tu nikaamua nisisome kabisa, alafu nikaja nikaandika A zote kwenye mtihani, sitapata marks. Yaani mimi siandiki B hata moja, naandika A tupu kwenye mtihani, sitapata marks. Kwa hiyo ni lazima tufike mahali tuwe wa kweli kwamba inawezekana ndani ya mifumo yetu kuna mahali tunaona kuna urahisi, lakini multiple choice examination haifai.
Kwa upande wake, mdhibiti ubora wa shule katika wilaya ya Kiteto amesema kumekuwa na changamoto kubwa na ambayo imekuwa ikipelekea watoto wengi kufeli, jambo linalosababishwa na walimu kutokuwa na mpango kazi, huku baadhi ya wazazi kuhusiana na kuwepo kwa mitihani hii ya kuchagua, hapa wanaeleza.
Siku hizi kumezuka mtindo, baadhi ya walimu hawaandai, wanakwenda kununua maandalio au maazimio hasa yaliyoandaliwa kwenye stationery.
Huo mfumo yani, kwanza kabisa yani inapoteza wanafunzi, wanakuwa na wanakalili tu, yani wanatoka shuleni hawaelewi chochote, yani wamekalili kwamba pale nikijaza A, yani kule kubahatisha, lakini anasoma swali hajalielewa, yeye anaweka A ili kiasi kwamba niwahi kutoka niendelee na mambo mengine.
Swali hata kama ni ya kuchagua, vile vyote ni vitu walivyovisoma, sio vitu ambavyo vinatoka sehemu tofauti. Kwa hiyo cha msingi wanatakiwa lazima wasome, wakaririshwe, wafahamu na wajenge desturi ya kujikumbusha kile alichosoma mwaka jana lazima mwaka huu akisome.
Sio jambo jema, jambo la watoto kuonyeshwa mitihani na kuonyesha wanapata maksi za juu wakati wao kwa akili zao hawakuweza kufanya vizuri, haipendezi. Hivyo tunaiomba Wizara ya Elimu na hasa katika wilaya yetu ya Kiteto, maafisa elimu, walimu wajitahidi sana kusimamia swala la elimu.
Nikiripotia EATV saa 1 toka wilayani Kiteto mkoani Manyara, jina langu ni Mbwana Jumaa.